Yani ni pale ambako wewe unapokuwa unaongea ni kitu chochote, yani sijui kama nitazungumza kitu gani. Yani ile radi unapokuwa unataka kuiagiza bana, nipo nataka uende sehemu fulani, yani unichukulie kitu fulani, hata kama ukiniambia nipo nataka gari, yani unyanyue gari uje nao, hivyo ni vitu vya kawaida kwa radi.
Yaani hiyo radi kumbe haitumiki tu katika kuzuru, hata kuagiza vitu.
Hiyo radi haitumiki tu katika kuzuru, yani hata kuagiza vitu ambavyo unavyovijua wewe, yani ni mradi tuwe na ile radi, yani kwamba yani sio tu kuzuru, yani vile vitu ambavyo unavyovijua bana, hivi vitu ni vibaya vibaya, kwa sababu endapo utakapoenda labda umemwagiza radi bana, mimi nipo nataka labda uende sehemu fulani, kuna pikipiki, yani inyanyue hiyo pikipiki uje nayo hapo, tayari hiyo radi imeshafanya kitu kibaya. Yani hiyo radi inataka ni sehemu ambako ambayo mimi naenda pale ni kufanya kitu kibaya, sio tu unamwambia kabisa kwamba radi nenda ukamponeshe mtu fulani, haifanyi kazi kama hiyo. Yani kitu chochote ambacho utakachokiagiza bana radi, yani hata kama ukiambia kwamba bana radi, yani nahitaji kwamba nenda kwenye nyumba ya fulani, yani nipo nataka ni yani alichokipaua juu bati zote uondoke nazo, ama bati zote uzitoe alafu uzitupe chini. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa radi. Tena ni dakika sifuri, anakuja ananyanyua hadi nyumba. Yani ukishaona kwamba radi inanyanyua nyumba, alafu nyie mnabaki tu na kitanda na godoro na vyombo na jiko, yani radi inanyanyua, utafikiria kwamba nyumba haijajengwa pale. Huo uwezo radi ina huo uwezo.
Na hiyo radi ya kichawi inatumika tu kama wewe tunajua radi za kawaida kwamba wakati wa mvua, ama hiyo inaweza ikatumika wakati wowote, kwamba unaweza kushangaa mtu apigwe na radi jua kali,
Hiyo hapo radi ya nani ya kichawi yenyewe inatumika ni wakati wowote muda wote ule,
hata kama jua kali, lakini mtu anakuwa anapigwa na radi.
yani hata kama ilikuwa jua, yani hata kama na hilo jua ambalo waga analisifu kwamba da kuna jua, lile sio jua kwa radi, lile bado halijawa jua kwa radi ambalo ni la kichawi. Yani kitu chochote radi ambayo ukisema bado mimi nataka nenda kwa mtu fulani unitolee tu sehemu za siri alafu uniletee, yani radi inaenda na kuchukua sehemu za siri narudisha. Yani ndo asili ya radi ilivyo. Yani kitu chochote ambacho utakachokiagiza, eh bana, nenda umuue mtu fulani, yani inaua. Nenda mimi ukanichukulia kitu fulani, huyu jamaa nenda fulani umnyanyue, usimzuru, usimuue, usimfanye nini. Yani inahitaji nenda unichukulie fulani uniletee naye hapa nilipo. Anaenda kumchukua fulani, anamleta hadi sehemu ambako wewe upo.
Kuna stori zilisikia kwamba kondoo ana uwezo wa kupambana na radi. Je, radi hiyo ya kichawi inaweza kupambana na kondoo?
Kwa sababu hiyo ya kusema eti kwamba hiyo radi ya kichawi kwamba kupambana na radi, kwa sababu kondoo kupambana kwake inaweza kapambana na radi, ila inategemeana kwamba na hiyo radi yenyewe ipoje, kwa sababu radi na, yani kwa kondoo kwa kusema kupambana na radi ya kichawi ni jambo ambalo lisilowezekana, kwa sababu radi ni kitu ambacho kina nguvu sana.
Nazungumzia hiyo ya kichawi, inaweza kupambana
Yani katika vitu ambavyo ni vya kichawi ambavyo vina nguvu, ambavyo unaweza ukakiagiza sehemu yoyote kikakuchukulia kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe ni radi, kwa sababu ule pale uchawi wa radi ni uchawi mkubwa sana, na sio kwamba kila mchawi anamiliki radi. Yani ni wachawi ambao ni wachache sana ambao wanaweza wakamiliki ile pale radi, na wengi wanatamani bana, mimi nimiliki radi yangu. Unakuta watu wanamiliki yani viradi tu hivi hapa vidogo vidogo.
na hiyo radi ya kichawi nayo inatoa mgurumo na mwanga kama radi.
Yani ile radi ya kichawi na yenyewe inatoa mgurumo, tena ile radi ya kichawi sasa ndo balaa, kwa sababu ile pale radi ya kichawi unaweza ukaiagiza kwamba yani yenyewe inageuka inavyotaka yenyewe, nenda sehemu fulani ukafanye kitu fulani, ila ugeuke uwe kama kitu fulani. Inaweza ikaenda wewe ukaona kama paka amepita mbele yako ukajua labda ni paka, kumbe ndo radi. Ila kwa mtu ambaye ni mtaalamu, ikifika labda yani akiona tu paka amepita mbele yake, anakuambia bana, hii sio paka, hii ni radi. Na ikienda mbele unasikia kule imeripuka na inalia kabisa. Kwa hiyo radi yenyewe inageuka yani itakavyotaka. Na radi tena vile vile radi za kichawi zipo design mbili, radi ambazo ni za kichawi. Kuna hizi radi ya kwanza hii ambayo unayoipitaga juu inaenda sehemu inafanya hivyo, na kuna radi nyingine ambayo ni ya chini ya ardhi, yani inapita yani chini ya ardhi. Sasa hiyo ndo radi kubwa tena ni mbaya. Hiyo hapo haitoagi sauti,
Kimya kimya, silent,
yani hapo yani ni silence. Yani hiyo ndo radi ambayo ni mbaya, yani bora hata hii ya juu ina wafadhali. Hiyo ndo radi ambayo ni mbaya sana, na hiyo radi ambayo ni ya chini ya ardhi yani wachache sana, yani inatakiwa ina namba ambazo zinazoeleweka ndio unaweza kumiliki hiyo radi.
hiyo haikwepeshi.
Yani hiyo hapa ikwepeshi na hiyo hapo izuiliki, kwa sababu hizi radi za kawaida za juu, kuna watu wengine kwamba radi ikija kama vile unakuta naizuia, akiizuia alafu anaiambia bani rudi kule kule ambako ulipotoka. Yani radi sasa ikitoka huko ikiona kabisa bana, mimi siwezi nikaenda kumlipua ambalo niagiza, ndio ile radi unakuta inaenda inazurura mtaani, Inazurura zurura tu, haina mwelekeo, ndio inaweza ikapitia hata shuleni. So kwamba wanaopigwa radi nani radi shuleni eti kwamba wameagiziwa eti kwamba nenda shuleni ukapigwe. Kwamba unasikia bwana walikuwa wameenda sehemu fulani wamepigwa na radi, ama ukuta bwana radi imedondosha mti labda ni mkubwa umechana, eba ama radi imepiga sehemu fulani imeunguza, wewe ukajua kwamba ile radi labda imeagizwa iende kuwaua wanafunzi shuleni. Hamna, radi haijaagizwa, bali ni ile radi kwamba mwenye radi anapokuwa anaagiza radi, yule mtu ambaye umwagizia unakuta na yeye ana uwezo, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo wa kuizuia radi, yani wakaigusa radi wakaongea ni kitu chochote kile anachokitaka, kaambia radi aliyokuagiza, nenda kwa yule yule aliyokuagiza umfanye kama alivyokuagiza, uje unifanye mimi. Na radi akishaona hivyo, hamna, mimi siwezi nikaenda kwa mtu wangu kumfanyia hivyo. Kwa hiyo sasa radi kazi yake anaenda na dhurua mtaani, anatafuta yani sehemu yoyote ambako atakapoenda kudondokea.
Anatafuta sehemu anapiga
Kwa hiyo ukionekana sasa kwamba ndio una kichwa kibovu, hauna kinga, hauna nini, sehemu ambako watu wapo wanapiga mikelele, ndio maana unakuta yani ikifikaga masika sana, ndio wengi wanapendaga sana kuitumia ili watu, unajua kuna wachawi wengi wanapenda fanyaje kuitumia radi masika, kwa sababu unajua hata kama kwa sababu si wanajua masika ni msimu wa radi, kwa hata kama akitumia hata radi ya kichawi ikaenda kumzuru mtu, mtu atajua hizi ni radi tu za masika.
huwa
Unakuta watu hawajiulizi mara mbili, unakuta mtu anazika ile, ikiwa kwamba ni kiangazi ni lazima kila mtu ataumiza.
na watu hawajiulizi.
La, kiangazi radi imetokea wapi? Kiangazi tangu lini? Hiyo ni radi ya kichawi, kwa sababu wachawi wengi wanatumia hiyo kiangazi. Masika, kiangazi unamchokoza na radi anakusubiria tu masika, alafu anakuagizia. Kwa hiyo radi ikishindwa kwenda huko unapokwenda, ikifeli, kwa hiyo inapokuwa inarudi ndio unakuta inapasua shule. Utasikia mkoa fulani kuna shule wanafunzi wamekufa 20, 25, wala wajaagiziwa radi, bali ile radi kule ilipokwenda ndio imekumbana na vitu vizito. Kwa hiyo kazi yake inakwenda na dhurura. Yoyote atakayekumbana naye njiani, kama wewe ni mwepesi, inakupitia alafu inaondoka na wewe. Ndio asili ya radi ilivyo.
Sasa nini kilifuata pale?
Sasa baada ya hapo tukawa tumeondoka pale, anaenda tuelekeza elekeza mazingira yani alivyo. Changamoto ndo kama zile zile, mitaa hii hamna kupita usiku, mara hapa hamna kupita mchana, yani ndo changamoto yani zilivyo, yani miti, yani anaenda anatuelekeza mazingira tu, anaenda anatuelekeza hapa hivi ni hivi, hapa hivi ni hivi, hapa hivi ni hivi. Kweli kwa bahati nzuri tukawa tumeenda tukawa tumeenda tumeenda tumeenda, mwisho wa siku tukawa tumefanyaje, tukawa tumefika hadi Mliro. Nimefika pale nimeambiwa, kwa sababu pale Mliro yani ndo mwisho wa boti. Kwa hiyo boti ikisogea tena mbele, ikienda huko mbele kule ndo mnaelekea tena Zambia. Akawa ananiambia bana, hapa hivi ndo Mliro na hapa hivi ndo mwisho. Kumbe mzee, muda ambao mimi nipo nakuja napanga safari inakuja, yani mzee yani yupo pamoja na mimi, yani safari yangu yote anaiona, yani ananiona katika ramani, changamoto zote ninazopitia nini na nini, yani kila kitu, yani ananiona ni kila kitu ninavyopitia mimi.
Na ni safari yako anakuona changamoto na kila kitu,
Yule mzee nilivyofika pale, nikaa nimetulia kwanza pale mchangani, nikaa nimeangalia mazingira Mliro palivyo, nikaa nimesema kumbe hapa ndo Mliro. Nikaangalia angalia mazingira yake, ni mazuri tu, yani sio mbaya kidogo amejitahidi tahidi mambo ya kujenga, japokuwa ni vya kizamani. Nikaa nimesema sio mbaya, nikaa nimesogea sehemu fulani kwenye mgawa pale, mimi nikaa nimekula zangu kwanza chakula, wale watu ambao tuliokuja nao piga piga sana story pale, Mtanzania Mtanzania Mtanzania, kwa sababu unajua kule ukiwepo Mtanzania ni kila mtu anakuona kwamba wewe ni mtu wa maajabu, yani useme kwamba yani wanakushangaa.
kushangaa
Unajua kuna ndio maana siku zote mimi nasemaga kwamba Watanzania wote tuna nyota, hakuna Mtanzania ambaye ana nyota ya mvuto. Kila mtu ana nyota, na ukitaka kujua kwamba wewe Mtanzania una nyota ya mvuto, toka nje ya Tanzania, nenda kama Burundi, nenda kama Uganda, nenda labda kama Kongo, sijui Msumbiji, sijui wapi, ndio utajua kwamba sasa kumbe na mimi naye ni star katika mastaa walioko Tanzania. Kwa sababu ukishafika tu pale wakijua tu kwamba wewe ni Mtanzania, yaani kila mtu Mtanzania, kwanza utaitwa jina lako itakuwa hivyo ni Mtanzania. Kila mtu anataka kwamba uwe unaongea, yani awe nakusikiliza tu kwamba wewe unaongea, naona kwamba ana enjoy yani uongeaji wako.
akawa anahisi wewe unaongea tofauti,
Yani anahisi kwamba wewe labda unaongea tofauti na wenyewe, yani kwamba yani Kiswahili, yani kwamba hii Kiswahili ambacho tunachoongea sisi Tanzania, yani kwamba ni almasi.
wao Kiswahili wanakichukulia kama kilugha
Ndio maana nasema kwamba hakuna Mtanzania ambaye ni maskini. Yaani ukitaka kujijua kwamba wewe ni tajiri, unapokuwa unatoka nje ya Tanzania ndio utajijua kwamba bwana, kumbe mimi nina thamani. Ila ukiwa hapa Tanzania huwezi ukaona thamani yako wewe na wala huwezi ukaona uzito wako. Sasa baada ya kufika pale, mimi nikaa nimefika pale mgawani, nilivyomaliza pale kula, nikaa nimetulia. Sasa huyo mzee mimi nampateje? Na sijaenda katika ramani yake yeye.
na hujui kwamba wewe umeambiwa tu hiyo sehemu, lakini
Na sijui kwamba ndo hapa nimeshafika.
Mliro, anaenda sehemu gani ama anaenda maeneo gani na anaelekea sehemu gani?
Hapo hapo na hawamjui.
Na kuna watu ambao wapo hapo, yani hawamjui, yani wanasikia tu story, yani hawajai kumuona hivi kwa macho, yani wanasikia tu story bani fulani fulani, hawamjui anaishi sehemu gani.
Wanasikia tu
Ukiwaulizia watu bani, kuna mganga fulani ni hivi na hivi na hivi, wanakwambia huyo hapo, mbona ni mtu maarufu, ila anapoishi ndo hatujui kwamba anaishi sehemu gani na hatujui kwamba anaishi maeneo gani, ila ni pale pale Mliro.